Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Daniel Raphael mwana Zumaridi. Katika huduma ya Zumaridi mimi ni mwimbaji. Ni mwimbaji upande wa kwaya na pia Zumaridi Bendi, na pia nipo katika kikundi cha Praise and Worship. Kiukweli kwa kitu ambacho kilichotokea leo ni ajabu sana. Kwanza kwangu mimi ikuwahi kutokea. Yaani ninashangaa sana, naona ni maajabu sana. Kwanza wakati nilipokuwa naanza kuimba nilikuwa najiona yani kama vile nilikuwa najiona mimi kama mimi binafsi. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuimba nilikuja kupoteza network. Sikujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaimba ndani yangu. Nilikuwa naimba kwa kweli ni vitu ambavyo yani ukweli nashindwa kuelezea jinsi ilivyokuwa, kwa sababu yani nilikuwa nimefungwa fahamu zangu, nilikuwa sitambui kitu gani ambacho kilikuwa kilichomo ndani yangu. Lakini kadri jinsi nilivyokuwa naendelea, maana kitu ambacho kinapotaka kushuka ndani yako au Roho Mtakatifu anapotaka kushuka ndani yako, lazima atoe taarifa. Lazima atoe taarifa, muongee naye. Kwa kweli mimi nilizungumza na Mtakatifu katika ulimwengu wa kusikilizana, katika ulimwengu wa roho, si kwamba kuongea kama hivi kuongea hivi namuona, hapana. Katika ulimwengu wa roho kujibishana kwa sauti kwamba nahitaji niingie katika bodi lako, naomba unipishe. Unipishe, nahitaji niimbe mimi kama mimi. Kiukweli mimi sikuwa na upinzani kwa sababu ni roho wa Mungu. Ilibidi nijiachie katika, yani ilibidi niimbe katika roho ili nimpe nafasi yule roho apate kushuka ndani yangu, apate kuimba. Na kweli nilifanya hivyo, nikamwachia roho wa Mungu akashuka. Sasa kuanzia mpaka hapo hivi sikuelewa kitu gani ambacho kwa kinaendelea. Sifu mimi hapa mwenyewe nilikuwa fahamu zangu zilikuwa zimefunga, sikujua nilikuwa niko upande gani, yani sikujua niko wapi. Fahamu zangu zilikuwa zimefungwa kabisa. Sikuelewa nilikuwa wapi. Kwa kweli nazidi tu kumshukuru Mungu hata kwa hatua hii pia ya uimbaji ambao nilio nao mpaka sasa hivi. Nazidi kuona mabadiliko na tumaini kadri jinsi nitakavyomtumainia Zumaridi. Naamini Zumaridi ndio Mungu wangu chini ya jua. Kadri zidi nitakavyozidi kumtumainia, naamini atazidi kunipandisha kwenye kiwango zaidi na kiwango. Sasa hivi nazidi kuona mabadiliko kupitia uimbaji. Baada ya sifa kuisha, sasa yule roho alihitaji kuchomoka. Alipochomoka ndipo fahamu zangu zilikuwa zimelegea mimi kama mimi. Nilishangaa sana kujikuta katika hali kwamba nimedondoka chini na angali nilikuwa nimeshika mic. Yaani ni kitu ambacho cha ajabu, yani nashindwa nielezeaje, nielezee vipi. Nashindwa nielezee vipi. Yaani ni kwamba ni kitu cha ajabu kwa sababu fahamu zangu yani sikujielewa. Yaani sikujielewa kabisa, nilikuwa sijielewi ni kitu gani ambacho ninachofanya. Namshukuru Mungu tu pia kwa haya yote.